Hamjambo na karibuni tena watazamaji, ili tuendelee na uchanganuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Kisii County. Kwa mara nyingine, William Samoei Ruto ameamua kuingia ground ili kuendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na kisiasa. Muda unazidi kuyoyoma na William Samoei Ruto amekuja kugundua kwamba ako na mambo mengi sana ambayo anastahili kuwatimizia wananchi, mambo ambayo aliwaahidi pale mwaka wa 2022. Na kwa hivyo hana budi ila kuingia ground ili aendelee kutengeneza jina lake pale ground, ndiposa akubalike na kuchaguliwa tena pale mwaka wa 2027. Lakini watazamaji wangu, ni kama nao wananchi wamechoshwa kabisa na huu utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Wanaona tu bado William Samoei Ruto hatotimiza yale mambo yote ambayo amekuwa akiwa promise wananchi. Kwa mfano, siku ya leo watazamaji wangu, William Samoei Ruto ameendelea na ile Nyota program ya kupatiana mamilioni ya pesa kwa vijana wa Gen Z, kama tu vile ambavyo amekuwa akifanya maeneo mengine kama kule Mlima Kenya, kule North Eastern, kule Eastern. Sasa ameelekea kule upande wa Western, aendelee na hizo ziara zake za kuendelea kutengeneza uhusiano wake na hasa hawa vijana wa Gen Z. William Samoei Ruto aliona lile vuguvugu la vijana wa Gen Z pale mwaka 2024, na kwa hivyo sasa hivi anajaribu kutengeneza imani yake na hawa vijana wa Gen Z kwa kuwapatia Nyota program. Kuna wale ambao wamekuwa wakifaidika, wanapata 20,000, wanapata 50,000 na bado watakuja kupewa pesa zingine kwa mkondo wa pili. William Samoei Ruto ni kama sasa hivi anataka kununua hawa vijana wa Gen Z kupitia kwa hii Nyota program. Lakini ni wangapi ambao watapata hii Nyota program? Na hata wakiipata ifikapo mwaka wa 2027 itakuwa imewasaidia vipi? Kwa sababu kile ambacho kinaleta hali ya mgawanyiko kati ya vijana wa Gen Z na serikali ya Kenya Kwanza ni zile fake promises. William Samoei Ruto aliwapromise vijana wa Gen Z kazi. Hizo kazi ziko wapi? William Samoei Ruto aliwapromise ya kwamba hakutakuwa na extrajudicial killings na abductions ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini hawa vijana wa Gen Z ndio wamekuwa wakiathirika kwa njia moja ama nyingine kwa kutekwa nyara, kupotea, kuuawa, hasa huo huo mwaka wa 2024 ambapo walijitokeza kupinga finance bill ya mwaka huo. Lakini sasa watazamaji wangu, mahali imefikia inaonekana wananchi wanasahau haraka, wamesahau zile dhuluma, mateso na manyanyaso ambazo wamezipitia chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Na utaona tu kuna baadhi ya Wakenya ambao hawatafanya maamuzi ya busara pale mwaka wa 2027. Utaona wanachagua wale wale viongozi ambao wamekuwa wakiwapinga, wanawarudisha uongozini eti tu kwa sababu wamepewa kitu kidogo, wamenunuliwa lunch, wamepewa Nyota program. Sasa watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka kule Kisii muweze kujionea nyinyi wenyewe kwa macho vile ambavyo William Samoei Ruto amekubalika kule, vile ambavyo amepokelewa. Je, atakuwa two term president ama atakuwa one term president? Na ujue sasa hivi watazamaji wangu, kule Kisii hiyo ni ngome ya upinzani, hiyo ni ngome ya the United Opposition. Huko ni kwa Fred Matiang'i, na Fred Matiang'i unajua sasa hivi yeye yuko kwenye upande gani? Anataka kiti cha urais pale mwaka wa 2027. Kwa kweli watazamaji wangu, William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu ili kutengeneza jina la serikali ya Kenya Kwanza na kuendelea kutengeneza uhusiano wake na wananchi, kwa sababu ilikuwa imefikia mahali mpaka William Samoei Ruto anakuwa heckled kwenye mikutano zake, anafukuzwa, anazomewa, hasa maeneo ya kule Mlima Kenya. Watazamaji wangu, huko anajua kabisa sasa hivi ni kubaya sana, na sasa anajaribu kutafuta kura maeneo mengine kama kule Western, Luo Nyanza, kule Eastern Coast. Sasa hivi anategemea kura kutoka kwenye hayo maeneo huenda zikamsaidia kwenye ushindi wake pale mwaka wa 2027 ili kukava yale mamilioni ya kura ambayo ameyapoteza kule Mlima Kenya. Huko amepoteza zaidi ya kura milioni 2 kule Mlima Kenya. Sasa hizo milioni 2 ndio anazitafuta aweze kuzipata maeneo mengine kama kule Luo Nyanza na kule Western. Kabla ya kuwekea video, mtazamaji wangu, ni kuonyesha vile ambavyo William Samoei Ruto ameendelea kuwapanga wananchi na kuwaelezea ni mambo gani ambayo atakuwa anawatimizia ama kuwafanyia, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nyamira na Migori kwa kutukaribisha katika uwanja huu wa Kisii Stadium kwa siku ya leo. Na tumefika hapa kwa sababu hatujakuja mambo ya siasa, tumekuja mambo ya biashara, kwa sababu tuko na wakati Wa kila jambo. Mimi wakati tulienda kwenye uchaguzi, tulijua na tulisema ya kwamba changamoto kubwa ya Kenya ni vijana wengi wamesoma, wamemaliza standard 8, form 4, wamemaliza college, wamemaliza university, lakini shida kubwa ni ajira na biashara ambayo haiko. Na imekuwa ni matatizo sio ya hapa karibu, haya ni matatizo ya jadi. Tumekuwa na serikali, tumekuwa na ingine, tumekuwa na ingine, lakini safari hii tulisema kwa vyovyote, juu chini, kulia kushoto, mbele na nyuma, lazima tuwe na mpango maalum makusudi ya kuhakikisha kwamba tunawapanga vijana na ajira na kuwapanga na biashara. Yale tunafanya leo ni mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa, but today we are moving from talk to action. We are moving from promise to reality. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama hapa Kisii leo mbele ya hawa vijana. Hapa tuko na vijana 8,820 ambao leo hapa watatoka na pesa zao. Kufikia leo kwa hii kazi ya Nyota, leo tunafikia vijana 103,000 ambao tutakuwa tumewapatia hii pesa ya Nyota na tunaendelea. Jumatatu nitakuwa kule Kisumu. Baadaye wiki hii nitakuwa kule Kilifi na kule Mombasa, alafu nitaenda Northern Kenya. Nikimaliza awamu ya kwanza nitarudi hapa tena, kwa sababu bado kuna vijana wengi nimeona wameketi kule, bado wale hawajapata nafasi yao.
Na mtazamaji, kama ilivyo kawaida ya William Samoei Ruto, mahali popote ambapo anaenda ni lazima aendelee kutenga, ni lazima aendelee kupanga, ni lazima aendelee kupeana ahadi. Na hivyo hivyo ndio imefanyika kule Kisii siku ya leo. Ameenda kuzindua masoko, ameenda kuzindua mashule, ameenda kuzindua hospitali. Lakini kando na hivyo, kuna mambo ambayo anazidi kuwa promise, nitawafanyia hili, nitawafanyia lile, ndio mnichague pale mwaka wa 2027, nimeanzisha hili, kwa hivyo mkinichagua mwaka wa 2027 nitawamalizia hili na lile. Yaani hayo tu ndio yamekuwa matamshi ya kawaida kwa William Samoei Ruto na baadhi ya viongozi wa serikali ya Kenya Kwanza ambao wamekuwa ni promise after promise, lakini kuzitimiza sasa ndio inakuwa ni ngumu. Kwa mfano William Samoei Ruto hapa nchini Kenya sasa hivi hakuna kiongozi mwingine ambaye amepeana promises mingi kama William Samoei Ruto, lakini unaona vile ambavyo zinajikokota kutimizika. Tunaweza kusema ni fake promises kwa sababu zimekaa sana bila kutimizika, lakini kwa upande wake yeye anajua vile ambavyo atazifanya kwa wakati wake. Je, huu muda mchache ambao umesalia sasa hivi, mwaka mmoja na nusu, atafaulu kutimiza hayo mambo yote ambayo amekuwa akiwa promise wananchi? Je, wewe Mkenya umefaidika vipi na hii serikali ya Kenya Kwanza? Wewe kwanza uko kwenye upande wa one term ama uko kwenye upande wa two term? Na nini ambacho kinakufanya uchague kuwa kwenye upande wa one term ama wa two term? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.